Soka Simba leo wamekwea pipa kuelekea Dubai. Wanakuambia kwamba wameenda kuweka kurefresh kidogo, lakini pia kujiandaa na ligi pamoja na mashindano ya kimataifa. Lauzinho, ukiangalia Simba safari ya Dubai, manufaa yake unaona ni yapi kwa kipindi hichi, lakini pia hata kama kuna hasara zake na safari hiyo hapo ni ipi?
Waga siku zote kwenye kusafiri hakuna hasara. Hasara inakuwa ni ndogo zaidi ya faida. Sababu unaenda kule hujaenda kama unaenda kuosha vyombo, unaenda kufanyaje? Unaenda kwa nia ya kufanya ku refresh mind na unaenda kwa nia kwa sababu ya kufanyaje? Kuongeza vitu, kubadilisha mandhari. Ushazoea kila siku unaenda Bunju unakutana na jua centigrade fulani labda 30 na ngapi, naenda kule Dubai labda nitakutana na centigrade fulani, ile climate condition unaichange. Umeelewa? Kwa hiyo sasa walichokifanya Simba sio kama ni jambo baya. Then wamepata invitation kwa rais wao wa soka Mo Dewji kwenda zao Dubai. Wanaenda Dubai. Pia wana kocha mpya. Kocha mpya anataka kukiona kikosi. Ili kukiona kikosi na mbinu zake anazotaka kuzitengeneza, itakuwa ni vizuri huko unapoenda, atapanga, atasuka mikakati yake na ataona pia kwamba timu yangu ninayoitaka timu ni hii, wachezaji ambao naotaka kuwasuka ni hawa. Ukiangalia katika mechi ya juzi kikosi cha, tuseme kikosi cha pili cha Simba, japo ni cha kwanza CB, ni kikosi cha pili kutoka katika ile first 11 ya Simba. Kuna wachezaji watatu waliwataja. Alisema Kibu Dennis ni aina ya mchezaji ambao ninamtaka mimi. Ni mchezaji mwenye powerful, ni mchezaji ana speed, ni mchezaji ana nguvu, yuko strong. Kwa hiyo wachezaji wa haiba vile mimi nawataka. Ya, kama alivyosema, kama nilivyombadilisha Cesar Manzoki kuwa target man na kuwa mtu mwenye speed na ni mzuri, kwa sababu Manzoki kipindi yuko AS Vita alikuwa anaekwa ubaoni na nani? Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo alipofika kwa kocha huyu mpya wa Simba Mbrazili alimbadilisha, ambao mpaka sasa hivi sasa Manzoki anaimbwa na ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo alimuona Kibu Dennis akasema huyu atanifaa. And then alikuja kwa Kennedy Juma akasema ni mchezaji mzuri, ni beki ambaye ana nguvu, ni vitu vidogo tu anatakiwa kurekebishwa, anaweza kuwa nini beki mzuri. And then cha tatu alimtaja pia nini Jonas Gerard Mkude, anapiga high ball nzuri, anaweza kutoa pasi za mbali, ana uwezo wa kumiliki mpira. Kwa hiyo pia kwa namna moja au nyingine pia ni advantage kwetu wa Tanzania kutokana na wachezaji wote waliotajwa ni wachezaji wa taifa letu. Na pia wachezaji hao hao wakienda wakaboreshwa kwa wazuri zaidi itakuja kutusaidia katika kitaifa. Alafu pia katika kikosi cha Simba pia squad yake itakuwa ni nzuri. Kwa hiyo anachokitaka yeye, kwa sababu ni wale wachezaji ambao wameona. Sasa akifika Dubai anapata full squad, kikosi chote cha wachezaji I think 24 sijui 30. Kwa hiyo akishafika kule akiwaona atajua ni mchezaji gani nimbadilishe, ni mchezaji gani ananifaa, ni mfumo gani natakiwa niende nao. Kwa hiyo hata akirudi huku inakuwa siku chache zimebaki kucheza kombe lao la CAF Champions League na pia ligi ya Premier League kuendelea na makombe ya FA Cup. Kwa hiyo ndio hicho, ndio maana wameenda huku kubadilisha hali ya hewa, kurelax na pia kupata mifumo mizuri kwa kocha mpya.
Okay, wapo ambao wanaamini kwamba Simba ilistahili kubadilisha wachezaji dirisha dogo hili. Walitegemea kwamba kuna wachezaji katika dirisha dogo hili ambao wataondoka katika kikosi cha Simba. Lakini pia wataamini hata hii pre-season fupi ambao wameenda Dubai, kuna wachezaji wapya ambao wangesajiliwa wangeenda na Simba huko kuzoeana huko na wachezaji wengine, lakini wengine wangeondoka wakaenda kuanza maisha sehemu nyingine. Hii unaionaje? Simba inaenda pre-season Dubai na wachezaji wale wale kasoro mmoja tu ambaye ndio ingizo jipya.
Usually kwamba Simba sio kama wameenda kule hawana wachezaji wapya ambao wanaotaka kusajili. Dirisha la usajili linaisha tarehe 15. Ime remain kama siku 7, I think siku 7 au 8. Umeelewa? Na Simba katika mchakato wa kuwaacha watu bado wao wanajadiliana, kwa sababu nikikupa mfano Simba alienda Egypt, kuna wachezaji wa kina Meddie Kagere walienda, wakina Tadeo Lwanga walienda, wakina nani wale Pascal Wawa walienda, lakini end of the day waliporudi waliachwa na walikuwa na squad, wakaingia wengine ambao hata kule pia wengine hawakuwepo, wakina nani wale Dijan I think. Kwa hiyo hicho sio pointi kubwa kwamba wameenda kule lakini wachezaji wapya bado nini hawana wachezaji wapya, alafu then wao wamekuwa pipa wameenda kufanya nini hiyo pre-season yao, yani short pre-season. Kwa hiyo wao Simba wamesema watasajili wachezaji watatu muhimu, I think watatu wanne, Ambao ni mchezaji wa ndani kama wa mmoja, wa tatu wa nje. Kwa hiyo nadhani mkato bado unaendelea na lolote linaweza kufanyika. Na pia kitu chengine, kipengele chengine kinakuja kwa timu zetu, shida inakuja kwenye mikataba tunaowapa wachezaji. Tunawapa katika mikataba mikubwa. Kwa hiyo katika kuivunja inatuia sisi tulipe gharama kubwa, milioni 500, 400, unakuta hawana. Kwa hiyo wao wanasogeza ile nini? Wanasogeza ile nini msimu uishe au misimu iende mbele ili wapate kumuuza mchezaji kwa kumvunja mkataba, kwa kumpa kiasi kidogo au kwa kupata timu nyingine. Ndio hivyo.
Kwa kuuza kiasi kidogo cha kupata timu nyingine. Kwa unavyoona wewe, Simba pre-season zake ambazo anazienda huko, lakini huko kuna mtani wake, hata kwenye pre-season kubwa iliyopita mtani wake alibakia hapa hapa. Watani wanakuambia bwana Simba, pamoja na yote unayoyafanya, hamna chochote unakifanya. Ukija huko unapoteana tu kwenye ligi, michuano ya kimataifa unapoteana. Sisi tuko hapa hapa.
Nakuja kwenye swali moja. Wao wanaosema kwamba Simba ikienda nje afu ikirudi inakuwa ni matatizo. Naulize swali moja. Simba amechukua back to back, back to back 4 times. Na walikuwa wanaenda pre-season Oman, wanaenda pre-season sehemu nyingi tofauti. Je, zile pre-season ziliwasaidia hazijawasaidia? So wamerudi wamechukua klabu bingwa na wamefika robo finali nini kwenye nini klabu bingwa ya nini ya Afrika, na wamefika wamechukua kombe la ligi la ndani mara 4 mfululizo. Kwa hiyo sio sababu kwamba wao kwenda kule kwamba wao wanafilisha, no. Wao watastili kuwa wabora na kwenda kule. Hata timu ukiangalia timu kubwa za duniani, example Man City, Arsenal nini. Arsenal kombe la dunia alikuwa Dubai naye anafanya pre-season yake, amerudi kama kawaida, anaendeleza kichapo. Kwa hiyo mimi hiyo sioni kama sababu wao Simba kwenda Dubai kwamba wao wanapoteza gharama, no. Ile ni invitation, wameenda kualikwa kule, wameenda kufanya nini? Kufanya mazoezi, ku refresh mind, wakirudi wataendelea kama kawaida. Kila msimu mtu vyovyote anajipanga. Ligi bado mechi 11. Lolote linaweza likatokea. Anaweza yeye akarudi akajipanga upya, akaendelea na nini kichapo kama kawaida, mtani akaja akapigika, ikawa kama kawaida, akachukua kombe lake na huko kwenye nini ya CAF Champions League akafika hatua kubwa ambayo anaotaka, kwa sababu ambition yake yeye kufika nini nusu finali. Ikiwezekana finali pia afike aweza kuchukua. Kwa hiyo vyote vinawezekana.
Simba unaionaje chini ya makocha watatu, wawili wazawa, mmoja wa kigeni, Juma Mgunda, Sulemani Matola pamoja na ROBERTNHO?
ROBERTNHO, Brazil kama sisi tunavyojiita Lauzinho. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni nzuri kwa sababu Ramadhani Mgunda ni kocha mzawa ambaye alichezea ligi ya Bongo na nje pia Arabuni
Malizia
na soka la Tanzania nalijua. Kwa hiyo Seleman Matola ni kocha wa Bongo, soka la Bongo analijua. ROBERTNHO ni kocha wa Brazil, lakini soka la Bongo alijui vizuri. Juma Mgunda atamsaidia ninapocheza na Tanzania Prison. Hii ni timu ambayo ina style ya kukaba. Kwa hiyo atamwambia bana, fanya mifumo yako unavyoifanya. Lakini hii timu tunayocheza nayo ni timu inacheza haiba fulani, mchezo wao fulani. Kwa hiyo ROBERTNHO atapata usaidizi kwa kocha Mgunda na Seleman Matola kwamba sisi tunapaswa kuingia na mbinu fulani, mfumo gani, kwa sababu mimi nishaambiwa na makocha wangu wasaidizi ambao ligi hiyo wanaifahamu. Akija kucheza dabi anajua wachezaji gani wanafaa katika dabi hii, japo kuna wachezaji wengine yeye ROBERTNHO atakuja na mfumo wake katika wale wachezaji ambao wamepointi katika hiyo wiki hii wacheze katika mechi za dabi. Je, mimi niweke mifumo gani ili nini niweze kuamudu wale nini? Kwa hiyo mbinu zote atapewa. So yeye angekuja kwamba ligi anaifahamu, aifahamu, hapo kwake ndio itampa wakati mgumu mpaka kae msimu wa kwanza, msimu wa pili apate kuzoea, ndipo aweze kufanyaje kusurvive katika soka letu. Kwa hiyo wao itakuwa ni nyepesi zaidi kupata adaptation ya nini ya hii ligi kutokana na kupata nini kwa makocha wazao ambao ligi wanafanyaje wanaijua. Ukiangalia Juma Mgunda yeye amefungwa mechi moja tu mpaka sasa hivi.
bwana, hayo ni maneno ya Lauzinho. Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.